Mtoro TV.
Ulimi huu una maasi 20. Je, muumini anaweza akaongopa? Mtume akasema la. Muumini hawezi kufanya nini? Kuongopa. Yaani ukiona we muongo muongo, we sio nani? Sio muumini. Hata kama unaswali. Laana ya Mwenyezi Mungu inawahusu waongo. Namalizia swali la tatu, ma maana qauli almuallif waltizam ma lazima alayhi min alahkam. Na huyu mukallaf ambaye anawajibika kisheria anatakiwa kutii yale ambayo analazimika kisheria kuyatii. Ukishaona wewe umebaligh kwa ishara tulizozitaja, una akili timamu, umefikiwa na kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah, unatakiwa kuwajibika kwa yale mambo yote ambayo sheria imefanya nini? Imekuwajibisha. Sheria imekwambia swali, unatakiwa kufanya nini? Sheria imekwambia funga. Leo kuna baadhi ya Waislamu hawataki kufunga. Na kuna mwingine mmoja nilimsikia anasema, nilikuwa naongea naye namwambia, fulani si umwambie anakupeleka hija na hela chungu mzima, asema mimi hizo hela za kunipa kwenda hija si bora anipe niende China bwana nikatalii. Yaani anaona kwenda China kutalii ndio jambo bora kuliko kwenda wapi? Wapo nyie mnaweza mkaona kwa sababu mko katika jamii ambayo kila siku darsa na nini, lakini kuna watu wallahi akili zao hakuna anayezijua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kutekeleza na kutii, maana yake nini? Adaul wajibat, ni kutekeleza yale mambo yote ya wajibu, wajtinabul muharramat, na kujiepusha na mambo ya haram, kama tulivyotaja maasi alqalbi, maasi ya moyo, maasi lisan, maasi ya ulimi. Na ulimi al-Imam al-Ghazali amesema una maasi 20. Ulimi huu una maasi 20. Namba moja katika maasi ya 20 ya ulimi ni uongo. Kila mmoja ajipime katika hilo. Imam Ghazali amesema maasi ya ulimi yapo 20. La kwanza uongo. Mtume Muhammad siku moja aliulizwa, ayasriqul mu'min, inaweza ikatokea bahati mbaya muumini akaiba? Mtume akasema inatokea wakati mwingine bahati mbaya. Ayazni almu'min, inaweza ikatokea bahati mbaya akafeli. Sema kuna kipindi anafeli muumini, na sio muumini tu maamuma, mwingine anaweza akawa hata kiongozi wa dini akafeli. Na hapa mtu anapokosea kosa ni lake, sio la nini? Sio la dini. Tumeelewana vizuri eh? Mtu anapokosea awe maamuma au imam, kosa ni lake, sio la dini. So tumeelewana vizuri eh? Akaulizwa, ayakdhibu almu'min, je, muumini anaweza akaongopa? Mtume akasema la. Muumini hawezi kufanya nini? Kuongopa. Yaani ukiona we muongo muongo, we sio nani? Sio muumini, hata kama unaswali. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na mambo mengine akasema sawa, inatokea inatokea, lakini alipoulizwa kuhusiana na uongo akasema la, muumini hawezi kuwa muongo, bali uongo ni laana. Fa in tawallaw faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Laana ya Mwenyezi Mungu inawahusu waongo. Na leo uongo ndio umetawala leo, ndivyo sivyo? Uongo umetawala hata katika baadhi ya shughuli za kidini. Shughuli hii inaanza saa 2:30, hii inaanza saa 4, alafu inachukuliwa kama Kama culture, yani kama ni utamaduni wa kawaida, kama desturi hivi. Bana, Muislamu akisema saa 2:30 inakuwa saa ngapi? Saa 2:30. Akisema saa 4, saa 4. Umeelewana vizuri eh? Naam. Na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, mtu muongo muongo hafai kuwa shahidi. Yaani kuna wale watu wanapenda kuwa mashahidi kwenye ndoa. Ukiwa muongo hufai kuwa shahidi. Ukishajiona wewe muongo usiwe shahidi katika ndoa. Uongo unakupoteza, unakunyang'anya ile sifa. Unakuwaje? Maanake unashuhudia kesho kesho kutwa, si unaweza ukaongopa tu eh? Ukiwa muongo hufai kuwa shahidi katika nini? Katika ndoa. Kaa pembeni kabisa. Na kuna watu wanapenda ushahidi hao. Shahidi yake mimi huyo. Tutakuja kueleza huko mbele ya safari. Tutakuja kuzungumzia kwa sababu hichi kitabu pia kinazungumzia mambo ya ndoa. Rawahu al-Imamu Ahmad, hadithi hii amepokea al-Imam Ahmad. Kwa hiyo anasema shekhe, katika kuwajibika kisheria, kutekeleza maagizo ya kisheria, anasema fal abdu taqi, mcha Mungu, mja mcha Mungu ni nani? Anasema huwa alladhi adda alwajibati, ni yule ambaye anatekeleza wajibu wa kisheria. Watajannaba almuharramat, na akajiepusha na mambo ya haram. Wa man mata ala dhalika, na atakayekufa katika mazingira ya kutekeleza mambo ya wajibu na kuacha mambo ya haram, yadkhul aljannata min ghairi sabiqi adhab, ataingia peponi pasina kutanguliwa na adhabu yoyote. Sasa tujiulize mimi na wewe, nani hapa anaingia peponi pasina kutanguliwa na adhabu yoyote? Nani? Yupo huyo? Kila mmoja ifanye tathmini nafsi yake. Yupo? Mzee Salum yupo? Kwa al-abdu taqi, mcha Mungu unatekeleza mambo ya wajibu, lakini unayatekelezaje? Leo kuna mtu hakosi swala ya faradhi, Allahu akbar, Allahu akbar, yuko pale. Baada ya imam kusema salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, yupo mpaka baada ya dua na anaswali swala ya sunna. Je, una maarifa? Una maarifa ya hiyo swala? Na yeye ukimtazama ndo anajiona mcha Mungu. Ucha Mungu ni pamoja na maarifa. Sallu ala Abi Muhammad. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Hii ni Mtoro TV.